Naam, dakika hizo 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, VPL, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo. Salum Kanon shaweka maji ndani ya nafasi, mpira unapita pembeni kwenda kujitwisha ile Ibrahim Hamada. Tazama namna hii Salum Kanon, mpira ambao amepiga Hamada Ilika alipiga vizuri sana kichwa kutoka nje kidogo tu kwenye lango la Namungo. Kaiweke pasi nzuri sana, atafanya nini? Bigirimana Blaise. Hashim Manyanya, mpira anakwenda nje. Kwenda kupiga ule mpira na Bigirimana Blaise. Aliutuliza akatulia Hashim Manyanya, off target. Lucas Kikoti, nafasi sasa pengine kwa Namungo. Ana vipas na poteza nafasi Lucas Kikoti. Alipaswa tu kuwa na utulivu katika eneo la hatari la Mtibwa Sugar. Alichofanya yeye ni kuweza ni kupiga tu ule mpira. Shaanza kuona haraka haraka Hashim Manyanya kama Chenzinga Masabo. Kashaweka maji ndani, nafasi weka kambani, mpira anapoteza nafasi Namungo. Haya. Shaka kuona ndani, anakwenda kuondosha mpira bado. Kaurudisha tena kule kule. Hey, Idi Kipagwile. Idi. Idi. Kainyanyua tena nafasi kwenye lango la Mtibwa Sugar. Manyanya anakamata mlinda mlango Twalib Mcheli. Salum Kihimbwa. Kihimbwa anapita. Shafinyo kule mtu Kihimbwa kaiweka ndani. Nafasi kwa Mtibwa Sugar, mpira unakwenda nje. St Job. Lucas Kikoti anawekwa chini. Bigirimana Blaise ni foul. Ya mpira foul. Kipagwile anakamata mlinda mlango pale chini. Jeshi la watu wawili kwa Mtibwa Sugar. Haruna unapita nafasi nyingine akacheza Abdul Talib Mcheli. Tazama hii kichwa cha Hashim Manyanya, haamini kama kimeondoshwa kile na Abdul Talib Mcheli kwenda kupangua ule Sugar. Hashim pita na kamata Abu Talib Mcheli chini, ameshika kichwa chake Abu Talib Mcheli. Ilipigwa ule mpira, mkono ule wa Bigirimana Blaise ulikwenda kwenye paji la uso la Abu Talib Mcheli. Tazama hiyo, alikwenda kumchezea ndivyo sivyo. Mcheli alikuwa anakwenda na move, na hiyo ndio save nyingine amefanya. Amefanya save kama mbili hivi za nguvu sana kwenye lango lake Abu Talib Mcheli, ikiwa ni hii hapa kwenda kuondosha mpira katika kichwa cha Carlos Brutus. Ndio nafasi ambayo alikwenda kucheza shuti ya Hashim Manyanya. Idi Kipagwile alikwenda kumchekecha mlinzi mmoja wa Mtibwa Sugar. Hiyo ndio save ambayo alikwenda kuiondosha Abu Talib Mcheli. Carlos Brutus. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika dimba la Jamhuri hapa Morogoro. Na Emmanuel Mandembo akianzisha dakika 45 za kipindi cha pili mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mtibwa dhidi ya Namungo katika dimba la Jamhuri hapa Morogoro. Dakika 45 awali zikimalizika, hakuna timu ambayo imeweka kambani, wakirejea wote kipindi cha pili kuzitafuta alama tatu muhimu sana kwa timu zote mbili. Na hiyo ni foul ambayo kwenda kucheza Haruna Shamte Terminator, anakwenda kupiga mpira wa foul kuelekezwa Namungo. Off target. Amefika kwenye lango la Namungo. Carlos Protus kamata mlinda lango. Nafasi nyingine kwa Mtibwa Sugar kambani. Wanapoteza nafasi Mtibwa. Nafasi anakwenda kuambia walinzi wake Jonathan Nahimana, tazama Rukshani alikwenda kutoa mpira ule pale Jonathan Nahimana. Lango likawa liko wazi, Ibrahim Hamada mpira wake unakwenda nje. Poteza nafasi ya wazi Mtibwa Sugar. Mashabiki hao ngoma hivyo vikiwa vinapiga ngoma Mtibwa Sugar. Shaka anaingia katika rada za mwalimu Vincent Barnabas. Hiyo ni foul kwenda kucheza.
Ama ile purukushani Ibrahim Hamada Ilika, mpira wake umekwenda nje, poteza nafasi kwa upande wa Mtibwa Sugar. Nyanya Hashim Manyanya kashaiweka, imefika ile Bigirimana Ali Yusuf. Ibrahim Hamada anaweka chini, foul. Shangaa tu hivi Ibrahim Ahmada ni miongoni mwa wachezaji hatari sana, pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar. Wasimame wapi walinzi? Kadi ya njano kwa Bigirimana Blaise, ikiwa anapewa kadi ya njano Hamisi Alifa Zinga Masabo Steve anaambia njoo. Haruna Shamte anakwenda kumtoa pale. Pia amemaki kweli kweli Bigirimana Blaise kwenda kutolewa na Haruna Shamte. Haruna Chanongo akiwa anaingia, mpira unakwenda nje. Nachezwa sasa ule mpira na Hashim Manyanya. Luseke kwa Bilinge kweli kweli, Luseke pamoja na Bigirimana Blaise. Luseke mpira mingi anapiga Geoffrey Kigi, Edward Charles, Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise amecheza foul. Amecheza foul Bigirimana Blaise. Chezea Geoffrey Kigi. Steven Zinga Masabo anawekwa chini, foul. Kadi ya njano inatoka kwa upande wa Mtibwa sasa inakwenda kwa Ali Yusuf, kwenda kumchezea ndivyo sivyo Nzinga Masabo Steve. Hashim Manyanya, nafasi inawezekana nzuri sana kwa Namungo. Shajaa tena wachezaji wa Mtibwa. Niambie sasa ni foul. Kwenda kusukuma Bigirimana Blaise. Hiyo akaenda kumsukuma mlinzi wa Mtibwa Sugar Abu Twalib Mshele, kana anamwambia Bigirimana Blaise cheza foul bana. Kwenda kupiga mlinda mlango Abu Twalib Msheli. Kihimbwa. Kihimbwa mpira anakwenda nje, anapoteza Mtibwa. Alikuwa anasubiri nini tu Salum Kihimbwa? Ilikuwa nafasi nzuri sana ya kwenda kufunga ule mpira ama kuweka kambani. Haya, mpira kwenda kupiga katika ile mikono. Kataa Omar Hassan unarudishwa na Haruna Bigirimana Blaise, Luka Kikoti, Lucas kashaweka ndani, cheza mlinda mlango Twalib Msheli. Steven Sey ndo anaingia. Salum Sheko kwa Haruna Chanongo kwa Salum Kihimbwa. Mwamuzi anasema ni mkwaju penalty. Chafuka kwa kweli Salum Kihimbwa. Tazama marejeo ya picha hiyo, aliyekuwa maridadi kweli, akawa anaondoka mwenye Salum Kihimbwa. Kwenda kucheza ndivyo sivyo na Carlos Protus. Ni penalty dhahiri. Na unaweza kusema mchezaji ambaye amecheza faulu nyingi mpaka sasa ni Salum Kihimbwa. Jonathan Nahimana, penalty kwa Mtibwa Sugar. Kihimbwa, Kihimbwa anaweka kambani kwa Mtibwa Sugar. Alifuata ile penalty Jonathan Nahimana. Wanakwenda kucheza kule Mtibwa Sugar wakitangulia dakika ya 76 kwa bao la Salum Kihimbwa.
Vincent Barnabas inaonekana ikawa ni nyota ya kijani kwake akikaa katika benchi la Mtibwa Sugar. Tazama mkwaju wa penalty. Alimhamisha Jonathan Nahimana lakini akaifuata kidogo tu. Wanatangulia Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo katika uwanja wa Jamhuri VPL. Angalia Emmanuel Mwandembo anamwambia twende kazi, akaiweka kambani maridadi sana, alifuata Jonathan Nahimana. Nasema ni ufundi tena wakati mwingine, ama kule ambako imepelekwa ilikuwa ni mbali sana, huwezi kwenda, na kama utaenda basi utarudi peke yako, huwezi ukarudi na kabumbu ile. Tobias Kifaru Ligala Mbwike sasa anaonekana kuwa na furaha. Imeshawekwa ile katika lango la Mtibwa Sugar, atafanya nini? Acheza vizuri. Anatoka nje Salum Kihimbwa na Emmanuel Mwandembo anamwambia tokea kule. Dickson Mbekia ndio akiwa anaingia. Omar Hassan kwenda kupasia tu ile Baraka Gamba Majogoro, inakuwa ni mboga kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Nagonga kichwa nakataliwa na Baraka Gamba. Kamata mlinda mlango wa Abu Talib Msheli. Tazama hiyo, kwenda kukutana Steven Sey. Abu Talib Msheli naye amelala pale chini. Matibabu ikiwa inaendelea kwa mlinda mlango wa Mtibwa Sugar, akiwa anaugumia kweli kweli maumivu. Alilala, alidaka ule mpira akawa amelala pale chini. Tazama, alikwenda kuwekewa ule mguu na Steven Sey tena. Hey. Jamal Baisa miongoni mwa viongozi wa Mtibwa Sugar muda mrefu kweli kweli, akiwa anaonekana hapo juu na mashabiki ambao wamejitokeza kuangalia soka hii. Naam, dakika 90 zimemalizika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Alama tatu kwa Mtibwa Sugar wakiwa wanashukuru kweli kweli katika bench la wakatamia wa Mtibwa. Mkwaju wa penalty ukiwa kwa kambani na Salum Kihimbwa unabakisha alama zote tatu hapa Morogoro kwa wanatamtamu Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo kutoka kule Ruangwa. Kwa ushindi huu sasa Mtibwa wanafikisha alama zao 8 dhidi ya alama 9 za Namungo. Ukiangalia katika takwimu za mchezo leo kwa dakika zote 90, shot on target ni 2 kwa Mtibwa Sugar, 3 kwa Namungo, na shot off target ni 4 kwa Mtibwa Sugar, 2 kwa Namungo. Kona ni 5 kwa pande zote mbili, foul zikichezwa 9 kwa Mtibwa, 27 wakicheza Namungo. Offside ni 3 kwa Namungo na 2 kwa Mtibwa. Kadi za njano ni 2 kwa Namungo, 1 kwa Mtibwa Sugar. Kadi nyekundu hakuna. Wamiliki wa kabumbu 55 kwa wenyeji Mtibwa Sugar, 45 kwa Namungo kutoka kule Ruangwa. Full time Mtibwa Sugar 1 Namungo 0. Ulama Idsal, bye bye kutoka hapa Morogoro.